Kipesile, nadhani unaiona hii sura ya kazi. Katika siku ambazo nimevurugwa ni leo. Sina mjadala na wewe na sitaki kupoteza muda kuongea na wewe. Kichwa nita hapa, naomba unipatie mchanga wangu.
Wewe unataka niongee mara ngapi? Nilikwambia sina mchanga. Unataka niongeeje ili unielewe?
Usijifanye uelewi ninachokizungumza na kielewa. Na kwa nini useme una mchanga wakati watu ambao uliwapa mchanga uko nao nyumbani kwako? Kwa hiyo unajua wazi mchanga uko wapi, na unajua pia nikija nyumbani kwako sina nachokiona. Unajua mwenyewe nyumba yako umeifanya nini, halafu unaniambia mchanga hauna. Naomba unipatie mchanga Kipesile.
Kwanza wewe usinichimbe mikwala. Nitageuza mee sasa hivi. Sipendi utani. Nimeshakwambia kitu sina sina. Tena usinikazie jicho lako hilo. Kidodido mkubwa wewe.
Usichezee akili yangu.
Kwani wewe ni kiziwi au bubu? Mbona naongea unielewi? Sasa ngoja niongee lugha yako. Kama ni kiziwi utanielewa, kama ni bubu utanielewa. Tena tena. Hapo umenielewa?
Mchanganyikiwa eh? Usiniletee masiala. Niko kikazi. Hii ngoma ni nzito. Tutacheza mimi na wewe mpaka nitaupata mchanga wangu. Usiniletee masiala Kipesile.
Basi ngoja nikupe mchanga wako.
Usinione chizi na usicheze na akili yangu. Mchanga utanipa utake usitake.
Kwani unataka nini? Si unataka mchanga? Nimekupa umeumwaga. Basi okota mwenyewe.
Mjinga mmoja wewe.
Unasemaje binti?
Kipesile, nimeshindwa kufika nyumbani kwako. Unaonekana mtoto mdogo sana, lakini umejiimarisha kweli kweli. Kipesile, niko hapa kwa niaba ya kumwombea msamaha mkuu wangu. Najua ni kiasi gani unamchukia mkuu wangu. Nina imani hata mimi ujio wangu hujaufurahia. Kipesile, mkuu wangu anaumwa sana. Ile hali ya kipara imemrudia mkuu wangu, na mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia ni wewe hapo.
Unafahamu fika mimi ni msomi, na pia hata katika kazi zangu sheria zinajieleza. Serikali haiamini uchawi.
Ah, kaka, kuna watu wa serikali wanaenda pale kaka. Jitu lina tumbo kama pipa linaenda pale, linapigishwa magoti, linapelekwa uwanjani, jua kali. Ananyolewa kipara afu anapigwa ashimelemele chipatu, ashimelemele chipatu. Unaongea nini kaka wewe?
Najua nyie rafiki zangu ndio ambao huwa mnaniponza, lakini kwa sababu nina shida, wacha tu nikusikilize rafiki yangu. Basi naomba tuende.
Nisikilize kaka, huyu anaitwa kiboko ya majini, kiboko ya wachawi. Wewe mwenyewe utafurahi, utasema ndugu yangu umenipeleka mahali salama. Tuanze tu huku kaka. Hiyo. Twende huku kaka.
Kwanza wewe umeniita ili tuje kuongea upumbavu. Mkuu wako ameutaka na mimi nimempa. Kwa hiyo siwezi kurudia matapishi. Yaani namaanisha siwezi kumponesha. Sasa sijui umekuja kufanya nini. Bora tu ungeenda.
Kipesile ndugu yangu, hatupaswi kufikia huko. Nakupa muda ujifikirie. Mimi naenda, nitarudi tena.
Chino wana man, chino wana man, chino wana man, chino wana man, chino.
Habari mganga. Sisi tumekuja hapa, ndugu yangu ana shida kidogo.
Kuna kiumbe kinamsumbua. Tulikuwa tunaomba msaada wako.
Nze ndamenyekeje. Kuvalia mumwavuye. Ujio wenu nze nabo menyekeje.
Sasa sisi kidogo kilugha hatujui.
Nasema ujio wenu nimeufahamu toka huko mlipoanza kujadiliana. Haliyo kiumbe kimwe kikusumbura chane na ukazana butani kwiko kiumbe kila kwicha.
Anasemaje? Hicho kiumbe ukifanya masiala kinakuua.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Nilikuwa nakwambia yule mtu wenu alikuwa anawasumbua kila siku. Nishammaliza. Kwa sasa hivi ishini kwa amani, hamna tatizo lolote. Njia yenu iko safi. Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa sababu haikuwa kazi rahisi kuifanya, ila hatimaye umefanikiwa.
Ila ninachowaambia, natakiwa muwe makini. Sio mnafanya vitu ambavyo baadaye vinaanza kuleta balaa. Alafu mnakuja tena kwangu. Nakuwa nachoka. Kwa hiyo kuweni makini. Na nguvu hizo unazo za kutosha. Adui yoyote usicheke naye. Wewe fanya kazi iliyokuleta. Hiyo umenielewa?
Hilo halina shida. Kwa hiyo nguvu ulioniongezea, nitafanya kila kitu ili mradi nisirudi kwako tena, na kila adui atakayekuja mbele yangu sitomwacha salama.
Oh. Kwa hiyo ina maana huo unamuelewa katika hizo lugha zake.
Mbona mimi kilugha kitambo.
Okay.
Ngomba ndakufashe. Ngomba ndakueleza msaada. Ila kuna mzigo unao. Na huo mzigo pia huyo kiumbe alikuwa na uhitaji kwa ajili ya kuweka kinga upande wake. Naomba unipatie huo mzigo ili tuweze kumdhibiti huyo kiumbe na hawezi kukusumbua tena.
Itakuwa vizuri na mimi pia atakuwa amenifurahisha. Inabidi iwe hivyo. Hamna kucheka na kimya. Ila msijisahau maadui wapo wengi sana. Sio ukasema tumemaliza mmoja hapo kibao, kwa mtakuwa muwe makini, muwe muda wote mmekaa attention.
Nimekuelewa sasa, na nataka kujisaulisha kuhusu hilo. Inabidi tuwe makini sana. Tunapotoka tunapajua, ila tunapokwenda tupafahamu. Tunasema asante.
Sawa.
Lakini hii ni kinga kwa ajili ya usalama wa maisha yangu. Sasa nawezaje kukupatia?
Acha ujinga wewe, miwani kama kobe. Mpe hiyo utokane na matatizo. Macho kagulguja, mpe.
Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe.
Yengenge yengenge abavyeyi mukuza balengenga, yengenge yengenge abavyeyi mukuza balengenga, ngenge yengenge abavyeyi mukuza balengenga, ngenge yengenge abavyeyi mukuza balengenga, balengenga balengenga, yengenge yengenge abavyeyi mukuza balengenga, yengenge yengenge abavyeyi mukuza balengenga.
Hivi vitu hivi mimi nakusaidia. Mimi nakusaidia kaka. Mimi usinichukulie poa, mimi najulikana mtaa mzima huu. Ilala Buguruni kote nakujulikana.
Jamani! Acha kelele. Na ukiendelea kitakacho kukuta usije kujilaumu.
Jamani, nyenyuka yeyu.